Hujambo mtazamaji wa Global TV na hii ni Global Sport. Naitwa Irene Kilango na jana tumeona mapokezi makubwa ya mchezaji mpya wa Yanga ambaye ametokea huko Angola baada ya kuja kusaini katika klabu ya Dar es Salaam Young African. Sasa kauli ya mashabiki wa Yanga kuwa wanaweza kupanga vikosi vyote viwili na vikapata ushindi inaonekana kutimia baada ya timu hiyo kufanya usajili kabambe kuelekea msimu wa 2020-2021 katika VPL. Yanga imefanya usajili bora zaidi msimu huu baada ya kushusha majembe kadhaa mapya, lakini gumzo kubwa ni jinsi ambavyo mashabiki wanasubiri kuwaona wachezaji wao wapya wakikipiga kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kikosi cha kwanza cha Yanga kinaonekana kuwa na wachezaji wengi wa kigeni, ambapo kitakuwa na safu mpya kabisa ya ushambuliaji na kuongozwa na kocha bora ambao amewahi kufanya kazi Ulaya, Cedric Kaze. Kwenye kikosi hiki ambacho kinaonekana kuwa kitakuwa kikimtumia kipa Farouk Shikalo, inatarajiwa kuwa ndio kikosi hatari zaidi kwenye msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwenye safu ya ulinzi kutakuwa na wachezaji watatu wa kigeni ambaye ni Bakari Mwamnyeto aliyesajiliwa kutoka Coastal Union ya huko Tanga, ambaye atacheza sambamba na Lamine Moro pamoja na Yasin Mustafa ambaye atacheza pembeni, na watatu ni Kibwana Shomari. Katika sehemu ya kiungo kutakuwa na majembe yote ya Yanga bora ambayo yanatajwa kuwa itawika msimu ujao, ikimaanisha Tuisila Kisinda na Tonombe Mukoko akitokea AS Vita ya huko DRC Congo. Pembeni atakuwa Fei Salum maarufu Fei Toto na Farid Musa, huku kwenye safu ya ushambuliaji ambao ndio tegemeo zaidi kwa Yanga msimu huu itaongozwa na Michael Sarpong pamoja na Carlos Tenio maarufu CARLINHOS ambao wanatajwa kuwa washambuliaji hatari zaidi kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa kikosi kamili cha kwanza kinatarajiwa kuwa hivi: kipa atakuwa Farouk Shikalo, mabeki atakuwa Kibwana Shomari, Yasin Mustafa, Bakari Mwamnyeto na Lamine Moro. Wakati viungo akiwa Tuisila Kisinda, Fei Toto na Tonombe pamoja na Farid Musa. Washambuliaji atakuwa CARLINHOS na Michael Sarpong. Hiyo ni first 11 ya Yanga kuelekea msimu ujao wa 2020-2021 kinatarajiwa kuwa kama hivyo. Wakati kikosi cha pili cha Yanga ambacho nacho kinatajwa kuwa moto sana katika msimu ujao, na kama kikosi cha kwanza kimeonekana, basi hata kikikosekana hichi kikosi cha pili kinaweza kupambana na kumchapa mtu vilivyo. Basi kipa atakuwa Metacha Mnata, mabeki atakuwa Paul Godfrey maarufu Boxer, Saidi Makapu, Abdalla Shaib maarufu Ninja na IDU Msalie. Viungo atakuwa Deus Kaseke, Zawadi Mauya na Haruna Niyonzima. Washambuliaji atakuwa Ditram Nchimbi, Yacouba Songne pamoja na Wazir Junior. Hasa tunaona kwamba kwa mziki huu wa Yanga ambao ilimaliza nafasi ya pili msimu uliopita, inaonekana kwa upande wote unaweza kuchapwa bila shida yoyote. Ikumbuke tu jana Yanga walitaja viingilio vya kwenda kuyaona majembe hayo kwenye kilele cha wiki ya Mwananchi vikiwa ni 5,000, 20,000, 30,000 pamoja na VVIP 200,000. Kwa stori nyingine za kimichezo endelea kufuatilia Global TV, Instagram na Facebook Global Publishers na Twitter ni Global Habari. Jina langu ni Irene Kilango, hadi wakati mwingine.
Hasanari Sound ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya urembo wa magari, yani car accessories kama vile perfume, carpet za aina mbalimbali za magari, steering cover, seat cover na pia wanasafisha taa za gari zenye ukungu kwa kutumia mashine maalum ya kusafishia. Hasanari Sound wanafunga music system kwenye gari aina zote, lakini pia wana radio za magari za aina zote. Hasanari Sound wanapatikana Sinza Koremi jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0766654848. Kwa Instagram wanapatikana kwa jina la Hasanari_sound. Ukitaka kupendezesha gari lako, utafute Hasanari Sound.